Life Fitness. Showtime.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na champion hapa ambaye amemaliza kucheza mchezo wake mzuri kabisa na bondia kutoka Malawi. Mambo vipi?
Bwana safi brother.
Hongera sana kwa kuonyesha mchezo mzuri.
Nashukuru.
Na unazungumziaje mchezo mzima wa leo kwa kucheza na Kamwamba kutoka Malawi?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefanikiwa kumaliza mwaka vizuri. Hii ilikuwa funga mwaka usiku wa mabingwa 2021 na mimi ndo bingwa wa kwanza ambao nimeanza kucheza na mgeni usiku wa leo na nimepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hilo nafurahi, afu nashukuru kwa watu wote ambao wamekuja kutoa support kwetu sisi. Au sio bwana, sababu nacheza na wageni. Unajua Tanzania tukiwa wazalendo, tukishikamana kwa pamoja, basi mambo mazuri kama yatapatikana. Na kikubwa kwamba Israeli ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri afu ni bondia ambaye yeye mwenyewe binafsi anaelewa. Mbaya zaidi makocha wake kwamba waliokuja kumuongoza pale ni makocha ambao wana experience na michezo, na ndio maana hata ukiangalia katika mchezo ambao nilikuwa nacheza, nimecheza raundi ya kwanza, raundi ya pili mchezo wa aina moja. Ilipokuja raundi ya tatu Israeli Kamwamba alipewa maelekezo, amekuja akaja ameamini kidogo kanichanganya. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wakati mgumu sana kutafuta michezo mingine mbalimbali ambayo inaweza kuchanganyana. Mwanzo anakuchanganya hivi kidogo, basi unatafuta kitu kidogo cha kumchanganya ili madi na wewe uweze kumuongoza. Mtu unavyoweza kuongoza ndio unapata morali wa kwenda kuzidi kupata mashambulizi, au sio bwana, kuzidi kuchangamka ili madi ushindi ubaki kwako, kwa sababu nimeanza kuongoza vizuri raundi ya kwanza, raundi ya pili nimeongoza kwa kidogo morali nikawa nao, ila jinsi makocha yake alivyokuwa anazidi kumuelekeza Israeli Kamwamba, akienda kwenye kona akirudi anarudi anabadilika. Hasa mtu huja anavyorudi amebadilika kidogo, yeye mwenyewe anakuumiza kichwa. Ila mwenyewe kana anaumiza kichwa, Mwenyezi Mungu ananijalia napata kitu kingine kidogo ambacho kinanisaidia na mimi niweze kumcontrol tena mara pili. Ila ninachomsifu Israeli kitu kimoja kwamba ana roho ya kiwana sport. Israeli Kamwamba unacheza naye, ukimfanyia kitu kizuri, yeye mwenyewe anaonyesha, ana appreciate yani. Pale pale kwenye ringi anaonyesha kabisa kama da blaza, hicho kifanya nimekikubali. Kwa hiyo mwenyewe yani ni mtu ambaye sio kama ana mtu wa kukunja, yani, ni mwana sport kweli yani, anayetosheleza kuitwa mwana sport. Sababu ukifanya vizuri pale pale kwenye ringi yeye mwenyewe anakupa big up. Da, hii safi. Hata mchezo ulivyoisha pale Israeli Kamwamba kaja kanikumbatia na kaniambia kabisa, you are a good boxer. You have experience na nitafika mbali. Yeye mwenyewe Israeli Kamwamba kwamba amefurahia mchezo ambao nimecheza naye. Na ndio maana muona tumemaliza pale kwa amani, tuna furaha wote, tunashangilia kwa pamoja kwa sababu ni mchezo afu tumekuja kufunga mwaka. Ya, yule ni mgeni hapa lakini ni mchezaji kama mimi.
Hongera sana.
Kwa hiyo kaja akafurahia naye amemaliza mwaka wake vizuri. Mwenyezi Mungu akijalia labda 21 hizo tukakutana naye yeye au sababu tukakutana na mtu mwingine. Anaweza Mungu akajalia nikaenda kutembea kwao, na maana ndo atakuwa mwenyeji wangu, tushakuwa marafiki tayari na michezo ni urafiki. Kwa hiyo nafurahi sana. Kamwamba sasa hivi kwangu amekuwa rafiki yangu kwa sababu tumecheza mchezo, tumefurahiana wote, yeye kafurahi na mimi nimefurahi. Namshukuru.
Hongera sana man.
Asante.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.